Hii ni Best Nasso TV na leo tupo katika kipindi chetu cha Mastori ya Town na mimi ni official fitness Mnyama Love Giant nikiwa pamoja na
Uko na Jiga Jiga Jiga.
kwa pamoja tunasema enjoy show kupitia Best Nasso TV online. So nafikiria leo tupo katika Mastori ya Town na leo tutazungumzia game la Bongo Flava Tanzania, si ndio? Kwa Afrika kwa ujumla au international. Lakini lengo kubwa tutaangalia wa Tanzania ambao wameshikilia bendera ya Tanzania. Nafikiri tulikuwa kwenye kipindi cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani na Kwaresma.
Ndio.
Na juzi kati watu wamekula bata kupitia sikukuu ya Idi, si ndivyo? Na baada hapo kila msanii Tanzania mkubwa na mdogo wameachia mawe na kila mmoja mshabiki, kila mmoja alikuwa na washabiki wake. Mashabiki walikaa kwa muda mwingi ndani ya siku 30 bila kusikia ladha msanii wake. Nafikiri umeelewa. Lakini sasa nafikiri tangu Idi imepita kuna vinu vimetoka, vinu mbalimbali. Ameachia Rayvanny ngoma, kachia Harmonize ngoma, kachia Marioo ngoma, kachia Jay Melody, kachia Diamond Platnumz, Zuchu naye kachia. Nimeleka vizuri. Lakini sasa mada imekuwa mtaani ni ipi ngoma kali? Sasa ni ipi ngoma kali kati ya vinu viwili? Kinu ambacho kimetoka cha Alikiba na Bien na kinu ambacho amekiachia Platnumz Simba. I'm so happy. Nimeelewa? Mada imekuwa imeleta utata sana mada. Nafikiri na wewe pia ulikuwepo baadhi kuona watu wanaongea mtaani pale. Unazigusiaje hizo ngoma?
Mi binafsi of course ngoma zimetoka, ngoma zote ni kali. Utokaji wa ngoma na jinsi watu walaji wa ngoma, yani kwa maana sisi ambao tunasikiliza ngoma, watu mtaani, mataifa mbalimbali, umeona eh? Kwa sababu mziki wenyewe unajua zile watu, yani ni chakula cha akili. Watu wanapenda sana kusikiza mziki, si ndio? Lakini ngoma zimetoka nyingi. Watu wametoka kwenye mfungo, walikuwa wanatamani sana kusikiliza ngoma. Ngoma ya Diamond imetoka, mapokeo yake yamekuwa pia makubwa. Ngoma ya Alikiba mapokeo yamekuwa makubwa. Harmonize mapokeo yamekuwa makubwa sana. Alafu pia kwenye upande wa video mapokeo yamekuwa makubwa sana. Japo kama walivyosema gumzo zimekuwa kubwa sana katika masuala ya sampling, yani ile kukopi kwenye mziki. Watu wamezungumzia sana ngoma ya Diamond, umeona kwamba amekopi ile video, amekopi, umeona ngoma yenyewe, kuna baadhi ya midundo amechukua sehemu fulani, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni mada kubwa sana mtaani. Na kama unavyojua ngoma zimetoka kwa pamoja nyingi sana. Ukiangalia wale ni kwa mfano ukimchukulia Harmonize, Alikiba wametoa ngoma, au ni rivals wakubwa sana wa Diamond. Na kwa nini Diamond anazungumziwa sana kwamba amechukua hiki, amechukua hiki? Yani ile ni kuleta ile kuchagiza ile ushindani kwamba kwa nini mbona amechukua hiki, amechukua hiki. Lakini katika masuala ya muziki hivyo vitu vinatokea kama kawaida.
Okay. Nafikiri bado imebaki kwenye hizi ngoma mbili. Tubaki pale kwenye hiyo mada ambayo inaita shida katika Mastori ya Town. Ni ipi ngoma kali? Ukiangalia ma comment yule unakwambia ngoma Alikiba na Bien ni noma kuliko ngoma ya Diamond. Diamond zikakopi ngoma ya video ya Bruno Mars, mapigo ya Mr Flavour. Lakini ukija kwenye upande wa Alikiba huku unasikia bana kwenye ngoma Alikiba na Bien, Bien amekandamiza kuliko Alikiba. Umeona sasa ushindani unavyokuwa? Yaani ipi ni ngoma kali? Hem, tuanze kuchambua ngoma moja moja. Tuanze na ngoma ya Diamond, I'm so happy. Wewe kwenye ngoma ya Diamond ile I'm so happy. Umeelewa? Unaona kabisa kwamba ni ngoma fulani ambayo inaweza ikaenda kwenye chart za Billboard. Na sisi wani wa Tanzania tukaingiza star wetu mmoja mkubwa katika chart za Billboard. Kama tunaanza kujajiwa kwamba tuna copy sample, tuna copy ma video na nini, umeelewa? Kwa ukubwa wa Billboard nafikiri unaelewa kwamba ngoma kupita pale lazima ipakuliwe sana, wameikagua sana, wameijadili sana. Nimeleka. Ukiangalia kwa ukubwa wa wasanii wetu wa Tanzania hawa, kama tutaendelea tusije tukafungwa hapo katika kipindi chetu cha Mastori ya Town. Umeelewa, kupitia Best Nasso TV. Kama tutaendelea kusample ngoma za watu na beat na video, je, tunaweza tukaingia kwenye chati za Billboard?
Kwanza ni kutoa wasiwasi, mimi binafsi ninavyojua masuala ya sampling, kukopi ni kitu cha kawaida. Hata Marekani ukiangalia wanamuziki wakubwa, mastaa wote unaona Marekani, sampling inafanyika kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo inaweza kawa changamoto kwa ngoma ya Diamond kupenya katika chati za Billboard. Kwa sababu Billboard wanaangalia vitu vingi sana. Na Billboard hawaangalii eti msanii tu wa kawaida.
Wanaangalia package yako ya usanii, ulianza vipi, yani career yako kwa ujumla, uwezo wako, au sio, kupitia ngoma za nyuma nyingi, au sio? Kwa hiyo Diamond anaweza kufika Billboard kulingana sasa na kadhia iliyotokea kwamba amekopi.
Okay.
Swala la sampling na kukopi ni vitu viwili ambavyo vinafanyika hata Marekani. Kwa mfano ukimchukulia nani Future nafikiri unamjua Future, kuchukulia ngoma yake ile ya Mask Off, kama unaipata ile Mask Off, mule kuna vitu amesample vitu vingi sana, lakini ngoma ilipenya mpaka Billboard. Mifano iko mingi sana, tunaweza tukaelezea mpaka kesho, lakini swala la sampling ni swala la kawaida katika muziki. Kwa hiyo ngoma ya Diamond ina deserve kwa 100% kufika katika chati za Billboard.
Tukienda kwenye ngoma ya Alikiba na Bien, ukisema Bien ni King Kenya yule. Kupata naye collab sio issue. Issue nimemkalisha au amekukalisha. Nafikiri ulielewa hata kwenye ile kipindi amepata nafasi ya kuperform na Marioo. Alikuwa ni Marioo.
Yeah, Marioo.
Tanzania ilizungumza sana juu ya Marioo na Mwamba pale. Lakini Right Chance kafanya ngoma na Alikiba. Na umeona? Sasa kuna baadhi ya watu Alikiba kakalisha sana hii, kakalisha kamkalisha Bien, Bien kakalisha matembo wote, lakini kwa Alikiba amepiga saluti. Unamzungumziaje Alikiba kwa ukubwa wake? Je, na yeye anaweza akawa ni msanii ambaye ametoka Tanzania au East Africa pia akaingia kwenye chati za Billboard kwa mwendo wake na hizi ngoma zake?
Yeah, ana deserve. Ana deserve. Alikiba msanii mkubwa, ana jina kubwa, ametoa hits kibao yani, afu ni kali sana. Kwa hiyo ana deserve kabisa naye pia kwenda kwenye chati za Billboard. Lakini inategemea pia na unajua si wabongo bwana, tunapenda sana kushindanisha vitu. Wakati mwingine tunakuwa na uelewa, uelewa unakuwa ni mdogo sana katika masuala ya muziki, ufuatiliaji, yani kwamba changamoto inakuja Watanzania tunashindwa kufuatilia labda uendeshaji wa muziki Marekani unakwendaje, ngoma zinafikaje Billboard, umeona hatujui. Leo ukimfuata mtu mwambie hapa eti ngoma inaendaje Billboard, hawezi kukwambia. Lakini ataanza kutengeneza chuki tu baina ya wasanii wa Tanzania hapa hapa, mara huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Lakini mimi naona Alikiba ana deserve kabisa, ngoma kali, Bien mkali, wote wamekutana wakali, flavor tofauti pale tunazisikia, umeona kama unavyojua Bien mzee wa masauti, umeona wote wamekutana ni waimbaji wakali, kwa hiyo na flavor pia ni kali, kwa ngoma kali ina deserve kufanya vizuri zaidi na zaidi na kufika mbele zaidi.
Sasa wewe kama mdau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na East Africa na dunia kwa ujumla, na changamoto ni kwamba lini na sisi wa Tanzania tutafika katika level hizo ambazo tunazijadili hapo kupitia kipindi cha Mastori ya Town kupitia ya Best Nasso TV, si ndivyo?
Ndio.
Aha. Na kuna na ili msanii kufika au kuchukua tuzo za nini, tuzo gani hizi? Tuzo za nini? Tuzo ambayo amechukua Burna Boy zile MTV, tuzo za Grammy, ni Grammy?
MTV. Ya MTV. Grammy.
Grammy, yes. Kuna vigezo gani mpaka kuchukua tuzo za Grammy? Yaani wa Nigeria wamefaulu kipi au wa South wanafaulu kipi ili wenyewe wanashinda hizo tuzo? Unajua ukimchukulia Diamond ni mkubwa, msanii mkubwa, ameanza zamani, amefanya collab na wasanii wengi hits hata wa nje kama kina Rick Ross. Lakini tunashindwa vipi kupenya kushinda tuzo kubwa kama zile?
Mimi binafsi nachokiona tunashindwa kupata hizo awards kwa sababu ukiangalia Nigeria, South Africa, umeona ni mataifa ambayo yana commitment na ushirikiano mkubwa sana katika masuala ya sanaa na muziki kwa ujumla. Mfano mzuri na nini na Nigeria. Nigeria wana ushirikiano sana, ni baina ya wasanii wenyewe kabisa, wasanii kwa wasanii, wao wana ushirikiano. Wakiona mtu ameenda kwenye tuzo za labda BET katika kategori ya Afrika au Grammy kategori ya Afrika, umeona wana support kwa asilimia kubwa sana yani. Hata katika upigaji kura, kwa sababu pale issue ni kwenye kupiga kura pale kwenye hizo tuzo. Wanaangalia kura, je, sisi kama Watanzania au sisi kama wa Nigeria au South Africa tunajihusisha vipi na hamasa yetu ni ipi katika upigaji kura. Kwa hiyo wale wana hamasa kubwa sana, ndio maana unaona wanatoboa katika muziki.
Swala la kizushi. Ni mastori tu haya. Sasa hapa kuna Simba, hapa kuna King. Kama mada yetu ilivyokuwa mezani kwamba ni ngoma gani kali au ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa kati ya nyimbo mbili ya Alikiba na Bien na Diamond Platnumz. Wewe upo kwenye upande gani kwenye hizo nyimbo mbili? Yaani umeambiwa upige nyimbo moja tu kwenye sherehe, alafu nyimbo ziko hizi mbili. Kuna hiyo ya Alikiba na kuna Diamond. Unaanza na ngoma gani? Umeambiwa upige nyimbo moja tu. Na kwenye flash kuna ngoma mbili hapo. Hayo ndio mastori ya town.
Hilo swali kwangu mimi ni gumu sana. Unajua gumu kwa sababu gani? Kila binadamu au kila mlaji ana ladha yake anayokula, si ndio? Kwa hiyo hizo ladha zinatofautiana. Mimi binafsi inaweza kapigwa ngoma ya Diamond, kaja kapigwa ngoma ya Alikiba na Bien. Kama kawaida tunaendelea na mastori yetu ya town. Kilichopo mezani kwenye mastori ya town tunazungumzia mziki kati ya Kenya na Tanzania, tunamzungumzia Mr. Bien, tunazungumzia umuhimu wa Mr. Bien katika collab ambazo amezifanya na wasanii wa Bongo, hasa Diamond pamoja na Alikiba. Collab ambazo amezifanya ni collab kubwa sana. Ukiangalia mapokezi ya collab ya Bien kwa sasa hivi mapokezi yake ni makubwa sana. Kitu cha kwanza ukiangalia hata kwenye views ndani ya siku 4 ngoma, lakini views zaidi ya milioni 3. Kwa maana yake mapokeo yake ni makubwa sana, si ndio? Mapokezi makubwa sana. Hivyo basi tunaona umuhimu gani Bien ni msanii mkubwa sana. Ukiangalia alivyofanya ngoma na Diamond Platnumz, mapokezi yake yalikuwa sio makubwa sana ukilinganisha na ngoma ambayo amefanya na Alikiba.
Alikiba pia Marioo.
Marioo, lakini hizo ngoma ambazo zimefanyika ni ngoma kali sana.
Ukiangalia kwenye kuna yani Bien kafanya ngoma na watu wengi Tanzania, lakini tukiangalia katika hizi collab tatu za wasanii wakubwa ambazo amefanya, mimi nafikiria yani hii amefanya na Alikiba imekuwa ni beta sana kuliko ile ambayo imetoka nyuma amefanya na Diamond. Lakini kwa watu wa wasanii watatu wakubwa zaidi, kuna ngoma alifanya nyuma Bien alifanya na Darasa. Nafikiri hapo ndo Tanzania wanaanza kumuona Bien ni hatari sana kwenye ile chorus alompigia Darasa. Hajafanya collab kali kama ile yeye na Mr. CNB Darasa. Umeelewa vizuri? Ukija hata katika game la East Africa sasa hivi, Kenya wamekuwa sasa hivi wana ushirikiano mzuri sana na Tanzania kwenye masuala ya social media hizi, lakini pia na katika masuala ya entertainment. Ukija kwenye upande wa dancers, unakuta dancers Kenya na TZ wanafanya vitu kwa pamoja. Ukija katika collab za wasanii vivyo hivyo. Hata ukija katika sekta ya soka, nafikiri sasa hivi ukiangalia ligi kuu tuna Wakenya wako hapa. Wametoka Kenya ngoja kufanya kazi Bongo hapa, umeona? Kwa hiyo nafikiri ushirikiano umekuwa ni mkubwa kupitia sanaa ya muziki, umeona? Kumbe hata pia kwa baadaye tukiendelea hivi, sio kwa baadaye, hata nyuma hapo kulikuwa kuna ushirikiano mzuri baina ya Kenya na Tanzania katika nyanja ya nili ya siasa. Niliona kuna kipindi ambacho tuna kampeni ya mwaka 2020 zinafanyika huko, lakini pia Kenya kule walikuwa na support. Lakini Odinga alikuwa na support. Umekumbuka hicho kitu? Nimekumbuka hata uchaguzi wa uliopita Kenya ule. Msanii alitoka Alikiba akaenda kufanya kwa gavana nani yule? Alikuwa anaitwa nani? Da, wa Kenya. Alimlipa akafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ushirikiano unakuwa mkubwa kulingana kuna kitu kina connect hapa. Kwa mada ilikuwa ni ipi collab kali kati ya kulikuwa kuna ngoma kali tunazishindanisha kulingana na comment za wadau tofauti tofauti mtaani na mapokezi kwenye mitandao na mtaa tunazoishi tunapotokea wote. Kwa hiyo ngoma ilikuwa ni ya Bien na Alikiba, lakini ngoma ilikuwa ni ile ya Diamond I'm So Happy. Ipi imepokelewa katika mapokezi makubwa. Nafikiri ukizichunguza zote katika akaunti nyewe wadau ambao mmetufuatilia kupitia Best Nasso TV, majibu mtakuwa nayo na mtaingia chini kwenye kipindi chetu kwenye ukurasa wetu wa Best Nasso TV. Ingia online, weka komenti zako pale chini. Usisahau
Subscribe.
kuna kengele pale unagonga, una share kila kitu ili upate taarifa zote, mada zote, mahabari, mangoma, ma interview makali kupitia Best Nasso TV. Ulikuwa na mimi Official Fitness Mnyama Love, Giant Zombie, Mr. Bridge pamoja na
Mr. Jiga in the house.
wanamuita Father Bio. Ciao, enjoy game.